Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tunaangazia swala zima la ubomozi na maskwota, lakini tutakuwa kwa sasa tuko naye Joe Alando ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya Optiven. Kunao maafisa wawili wa shirika la maskwota la Ruai bado hawajafika, tulikuwa tunawatarajia kufika hapa kwenye studio ili watueleze mengi kutokana na ubomozi uliofanywa mwaka 2013. Bado wanalilia haki, tatizo liko wapi? Lakini bado tutaendelea na mjadala. Karibu sana Joe Alando.
Asante, asante sana Agnes, ni furaha sana kwa jukwaa la KTN na kufika kwenye studio zenu ambazo ziko smart sana.
Asante sana.
Nimefurahia kuwa pande hii ya kamera leo.
Aha, asante sana.
Asante.
Kama nilivyokuwa tumezungumza hata kabla ya kuanza mjadala, swala zima la squatter, mwanzo kabisa tumekuwa tukiona ubomozi wa mara kwa mara katika haswa maeneo ya miji, sio tu hapa Nairobi, katika miji tofauti. Squatter haswa ni nani?
Sana hasa squatter ni watu ambao wamekaa ama wameishi kwenye ardhi ama kipande cha ardhi na inakisiwa kwamba hawana uhaliki wa umiliki, hawana uhalali wa umiliki wa ardhi ile. Labda sana sana hapa Kenya watu wengine huwa wamehaidiwa, wamekuwa promised, wakaletwa pale labda na mtu maarufu, ama wameanza tu kuishi moja kwa moja, akaita mwingine, wakaishi mpaka wakakuwa jamii mzima, lakini kuna tatizo na umiliki wao wa huo ardhi kwenye wanaishi. Sasa huwa ni kwamba hawana umiliki hati ama hawana hata ile what you call legitimate ownership ya ile ardhi.
Kwa hivyo
Sasa inakuwa mwenye ardhi akija anasema people are squatting on my property and you usually call them illegal squatters. Lakini wengine wao labda wakiingia pale hata hawakujua ni illegal, ama waliambiwa ni kujeni mkae hapa, ama walilipa pesa kidogo kwa mtu fulani na wakapewa hiyo ardhi, na baadaye tena mwenye ardhi anakuja anasema anataka ardhi yake. Sasa inakuwa ni tatizo.
Kuna hayo maelezo ambayo umeeleza squatter ni nani na jinsi wanavyojipata pale, lakini huwa wametoka wapi? Na kwa sababu wanakuja wakiongezeka wakiongezeka, huwa kiini chao ni wapi?
Yeah. Well, sina uhakika wote, full information, lakini nasema kwa experience ile nimeona Visa vingi.
Kwenye visa vingi.
Kwanza kuna wale hata wanaletwa kama halaiki na mtu fulani awambie kuna ardhi hapa nimewapatia. Some of them are even sometimes political declaration. Mtu anasema nimeleta watu wangu hapa. Tuliona hata siku zile za post election violence, uliona watu wakihamishwa wakipelekwa mahali fulani. Hiyo at least ilikuwa na organization, ilikuwa na mpangilio fulani. Lakini pia mtu anaweza kusema watu wangu wamehangaishwa, wamehamishwa mahali walikuwa naishi, na sasa mimi nimewaleta. Labda kuna ardhi kama hapa nyuma ya KTN kuna ardhi tangu niishe huku, ninaona tu iko hivyo, na labda mwenyewe ajulikani ama hafanyii shughuli lolote. Sasa mimi kama mtu maarufu mwanasiasa ninaleta watu wangu, ninaweka pale na wanaanza kuishi moja, miaka 2, miaka 3, na pia sasa inakuwa ni kama wamezoea, lakini ukweli ni kwamba labda hawajapata kumiliki kwa hialali shamba lile.
Na ile ardhi ambayo wanaenda kuishi, labda serikali itajitokeza iseme kwamba ni ardhi ni yake, ama mtu binafsi atajitokeza baadaye aseme kwamba ardhi ni yake. Mbona asalie kimya kwa hicho kipindi kirefu, hata watu wanaishi pale, wanazana, wanakuja, umati unakuwa ni mkubwa. Mbona wasalie kimya kwa kipindi hicho kirefu, ndiposa baadaye wajitokeze na kuwafurusha wale sasa walowezi ambao wale ni maskuota, kufurushwa na kudai kwamba hiyo ardhi ni yao?
Very good. Mara nyingi sana sana kama ni mtu binafsi ama hata ni serikali, land kuna a lot of interest, kuna ile interest mingi, so maybe mwenyewe sana sana kama ni mtu binafsi ameanza hiyo shughuli, labda hata ako kotini anajaribu kufuata sheria, lakini sheria huchukua muda mrefu. I think hata juzi kuna landmine ruling ambayo ilifanyika hapa ambayo ilichukua miaka 6, sote tuliona. So sheria, mkono wa sheria huenda polepole. Mwenye ardhi labda amefuata sheria, ameenda the right procedure, ameenda kotini, kwa sababu huwezi kuwatoa. Ukikuja hapo unapata ni watu wengi wamekushinda. Sasa unasema wacha niende kotini nipate vacation order, nipate order ya kuhamisha hawa watu. Na kama wako na mtu ambaye ako na interest nyuma yao, sisemi ni kila case, lakini kesi zingine naye pia wanakuja wanaweka injunction kwa sababu pia wako na interest.
Unajua, kwa mfano tuseme niko na 600 people wameishi mahali fulani. Unajua hao ni voters. Ehe. So kama unataka kuwahamisha itahangaisha. Kama mimi labda ninawania uwakilishi wodi, 600 votes is enough to make a difference. So sometimes kunakuwa na interest. Sometimes pia inakuwa ni serikali tu bado haijatilia maanani. Kwa sababu naona hata mijengo hata hapa kwenye mnaishi hapa kwenye mko na studio zenu, siku na nyakati ilikuwa nasikia, oh, hapo ni road reserve nini, lakini mjengo ulijengwa, watu wanaona ilikuwa na approval, inaendelea vizuri. So there are some that are probably because of the slow process of the law. Mwenye ardhi anafuata sheria na sheria wenyewe pia ni pole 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 mpaka siku ile sasa unapata ruling ya kusema watu wahame. Then sasa unapata jamii washakuwa wengi, watu wameongezeka, wamezaana, hata wenye walikuja original labda hata washafa, sasa ni watoto wao ndio wako hapa, wanajipata ni masquatter na all their lives they have lived here knowing hapa ndiyo nyumbani.
Wamezaana. Washafariki. Wako pale.
So mara nyingi nafikiria inabidi tuangalie the speed ya resolution ya mambo ya kisheria, mambo ya kotini inaweza kuzuia hata building. Unaweza kujenga mjengo wa council wakuja waweke X, lakini ukimbie kotini, in and out of court, in and out of court, it takes so long. If decisions could be made faster, then you reduce the pain. Kwa sababu nimeona kwa mfano mahali kwingine watu wamejenga, mtu ameanza kujenga, amejenga kamaliza, jamii imeishi hapo miaka 10, lakini sasa mkono wa sheria ina catch up na wewe, na ni halali kwamba sheria imesema ardhi ni ya serikali ama ni ya Agnes, mtu binafsi.
Ni ya mtu binafsi.
Sasa pia si ni haki yako kama ardhi ni yako na umefuata sheria.
Na itakuwaje sasa wakati watu labda mumeshikana, mumenunua ardhi kwa kundi fulani na mnajipata kwamba hiyo ardhi baadaye hamukuwa na ufahamu kwamba imezingirwa na utata. Baadaye ndipo mnajua kwamba ingawa mna stakabadhi fulani, mnapata kwamba hiyo ardhi mliouziwa ilikuwa na kesi, kulikuwa na utata fulani. Utajuaje wewe wakati unaponunua ardhi kwamba haswa mnaposhikana kama kundi, mnapoinunua hiyo ardhi, ardhi yenye mnaenda kununua itakuja balaa itakuja kutokea baadaye?
Asante sana Agnes, swali nzuri sana. Wakati unaponunua ardhi kuna very clear process, mpangilio fulani wa kufuata step by step, lakini mara nyingi, sio mara yote, most of the cases utapata number one, kuna kitu inaitwa the deal is too good. Unaitwa kujeni, kuna ardhi inauzwa ni 50,000 only, na mnakuja na yenyewe wale wanawauzia wanawahakikisha kwamba hakuna shida, nunueni ardhi. But you need to ask yourself number one swali, kama nanunua ardhi kwenye what we call vitongoji vya jiji, na mtu anakuambia, kwa mfano leo mtu akuitie Agnes, ardhi within even 10 kilometers radius of Nairobi, na kuambie ni 200,000, that's a red flag, kwa sababu unajua bei ya ardhi around. Hata hapa ukienda Kiambu, uende Ruaka, uende Ngong, the prices, the general price ya market inajulikana. So hapo ndio inabidi ufanye utafiti. Ni vile tu watu saa ingine labda hawana hiyo hela ya kufuatilia kwa mwanasheria, ufuatilie, ufanye search ya ile ardhi, uhakikishe kwamba iko halali, kwa sababu ukienda kwa Ministry of Land utapata the truth ya hiyo ardhi. But now mwenye wanauza pia wanaambia mambo ni sawa, sometimes the deal is good, lakini pia watu husema kufa kwa wengi ni harusi. Niko na marafiki wamesema kufa kwa wengi ni harusi, so tuende, what is it, 50,000, I lose, I lose again again, let's bet with it. So tuko wengi, tumekuja kama kikundi, we are made to know that it is okay or you know haiko okay, lakini I'm not alone. Sasa tuendelee tu nayo, siku ile itakuja ikue hata kama nitakuwa nimejenga jengo watu wamekodisha, nimerudisha pesa yangu.
Tutapambana.
So there are several things that happen, but the reality ni kwamba unaponunua ardhi yoyote, kutoa pesa yako ulipie ardhi, ni vizuri ufanye search ya hiyo ardhi. Hata kama hauna pesa, either uende kwa kampuni inajulikana kama Optiven, unajua watafanya search uhakikishe ardhi iko sawa, ama we mwenyewe uende kwa wakili. Hata sisi wenyewe tunafanya search, lakini customer wangu akikuja na aseme nataka wakili wangu aangalie, tunampatia stakabadhi zote, naye wakili anaenda kwa Ministry of Lands, anaangalia, amwambie kila kitu iko shwari, shamba halina what you call encumbrances, hakuna any ownership wrangles, na sana sana pia not only in town, vijijini kwenye tunatoka manyumbani, sio ownership wrangles, but kuna succession issues.
Shamba nilikuwa ya baba yangu, tuko three brothers, mi nataka kuuza kwa sababu mimi ni brother mkubwa na sijajulisha wengine. So there are laws ambayo ina govern. Siku hizi unapata hata mzee hawezi kuruhusiwa, hata ile wanauza kwa chief nyumbani, kama mke wako ama wake wako wote wajakaa chini, hautauza shamba kwa sababu kutakuwa na succession issue.
Hawajakubaliana. Kutakuwa na mzozo.
Ushalipa, mmekutana na mzee huko kule kwa bar ama kwa hoteli, ukalipa pesa yote, alafu ukikuja unaambiwa hapana, sisi hatukujua, mimi kama mke wako wa pili sikujua, mimi ni mtoto wake wa tatu sikujua. So chukua time. Ardhi sio kitu ya kuharakisha kununua. Chukua, take your time, fanya search. Kuna processes, jumulisha wakili, wale wanafanya kitu inaitwa conveyance. Afadhali ulipe pesa hata kama ni 15,000 ama 20,000, lakini usipoteze half a million.
Kando kuna kitu ambacho umekitaja ni muhimu kwamba ile bei ambayo unauziwa ardhi nayo, kuna bei ambayo unaweza tajiwa na ushuku kwamba huenda kuna hila. Kando na hilo, kuna hizi stakabadhi ambazo mtu hupewa unaponunua ardhi.
Ndio.
Kuna cheti ambayo ni certificate, kuna allotment letters na pia kuna hati miliki, title deed.
Yes.
Ni kipi ambacho yule anayeniuzia, mimi ndio mteja, kuna yule anayeuza, ni kipi ambacho ukinitajia uko nacho utanipa ninafaa kushuku?
Okay. Stakabadhi hizo zote zinakubalika kwa sababu kuna process ya what you call registration, kuna process ya kupeana title deeds. Sio shamba zote Kenya ziko na title deed. Kuna mashamba ambazo bado ziko kwa process hii inaitwa succession.
Ni kwa gate, mwambie awazindue saa hii.
Kuna mashamba bado iko kwa registration. Kwa mfano hata hapa Syokimau kuna watu wengi walinunua na sacco na subdivision bado inaendelea, na ile wako nayo ni what you call allotment ama certificate. They are also government documents. Cha muhimu ni uende kwa Ministry of Land uhakikishe as at today what is the official document for this land, imefika kiwango gani? Of course the ultimate is the title deed, lakini kuna watu wamenunua ardhi halali na ardhi yenyewe iko tu na certificate kwa sababu bado wanafanya processing, na ukienda Ministry of Land utapata ni kweli hiyo bado iko kwa certificate ama iko kwa allotment letter. So siwezi kusema kuna ile stakabadhi gushi ama ni condemn any document. Zote ni document za serikali, lakini uhakikishe is that the correct position and what does it mean to me in terms of ownership? Can I buy that land and will I have issues or I will not have issues? Yes.
Na sasa bado hapa kwa hivi vyeti, kwa sababu kuna wakati mwingine, wakati mmiliki halisi anatoa cheti na wakati uchunguzi unapofanywa anapatikana kwamba yeye ako na cheti halisi, na wale waliokuwa wamenunua wanapata kwamba vile vyeti walivyokuwa wamepewa sio halali. Utajuaje kwamba kile cheti ulichonacho ni halali na wala sio gushi?
Kwenda kwa registry ya Ministry of Lands utapata cheti halali, kwa sababu ukweli usemwe, pia kuna watu unajua when there is a lot of demand for something, there is a lot of conmanship that will go around with it. Utapata people want to make quick, quick money because there's demand. Demand pushes the price up, demand pushes the desire to sell. So kama demand iko juu, na that's the position tuko sasa kama Nairobi ama miji yetu, kwa sababu population imeongezeka, watu wanatafuta mahali
Na bei ya ardhi imeendelea kuwa, thamani yake imeendelea kuwa sawa.
na bana pia imeenda juu. So apart from kuangalia bei, na mara nyingi bei itakuwa the first indicator. Fanya survey sasa, kama mahali tuko hapa, mtu akwambie eka moja hapa atakupatia na 20 million is not correct. Iwezi kuwa 20 million inaweza kuwa ni pesa mingi, lakini iwezi kutosha hapa Mombasa Road where Standard Group is 20 million leo, labda ni 30 40 years ago. So ukiangalia hivyo utapata stakabadhi ndio. Every land in Kenya has only one original document, but in between utapata hapo katikati kuna wale ambao ni conmen ambao watakuja na wanatengeneza stakabadhi ambayo hata ukienda nayo kwa Ministry of Land kabla hujalipa utaambiwa this is not correct. But tunakuwa na haraka ya kununua title deed ndio hii, hata hujui features za title deed. Ukiweza tafadhali jumuisha wakili Kwa kesi yako.
Na bado tukisalia hapo kwenye kujua uhalali, mbona hawa maskuota wanaendelea kuongezeka kila uchao? Kadri muda unavyoendelea kuongezeka, unavyoendelea kusonga, ndivyo pia wanaendelea kuongezeka. Ni kutokana na labda tamaa ya viongozi ama ni kutokuwa na ufahamu ama haswa ni nini kinachochangia ongezeko hili?
Ya kwanza of course ni hiyo umetaja tamaa ya viongozi ama wale watu ambao wako na interest na hii group. Okay? Lakini pia ni lack of information ama just the sheer need for land. There is a huge demand for people to get somewhere to settle. Na kwa hivyo ukipata mahali inaonekana ni rahisi ama ni free, kwa sababu squatter saa ingine wakati mnakuja utapata, ukienda ukifanya uchunguzi wako utapata some of the places ambao kuna masquatter, kuna mtu ambaye ana collect some fees kidogo kidogo. We kuja tu leta 20, shika hapo, weka kakitu yako hapo. And it goes up and up to some powerful people sometimes, but because I need, niko na hitaji ya kupata mali ya kuweka my head, lay down my head usiku, nipate kanyumba yangu nikitoka kazi, utapata ya kwamba tutakuja na tuingie hapo na tuseme kifo cha wengi ni harusi, tuingie tu siku ile mara nyingi siku ile utawauliza polepole off the screen, watakwambia tulijua. Mara nyingi, not all cases but over 90% of the cases, wenye wanaingia hapo si wameitwa na wenzao, wanajua kujeni hapa, tumeambiwa tutapewa, tukae tu, hakuna kitu itafanyika. So you usually find there is a chain, but a few people don't know. They are honestly ignorant. They are honestly hawakujua kwamba kuna shida, waliambiwa ni halali na wakakuja. But almost 80 to 90% huwa wanajua what is the arrangement here. They may never tell you that on a screen, but behind the scenes, mkikunywa kahawa watakwambia.
Na itakuwaje kwamba iwapo kwa kweli umesema kwamba wengi wao hata watakiri kwamba kwa kweli tulijua, hata wakati tulipokuwa tunaenda pale tulijua kwamba hii ardhi huenda labda baada ya muda kuna kitu ambacho kingejitokeza.
Kuna kesi fulani Yeah.
Lakini mbona hata utaona kwamba wamejenga hata nyumba ambazo sio za muda, ni nyumba ambazo ni nyumba nzuri, mbona wachukue hata hiyo hatua?
Sasa kuna kesi fulani sitataja kwa sababu we are live. I don't have all the facts, but I was told by wale ambao walikuwa hapo na hata mimi nikaenda nikaambiwa. One of the things mnaambiwa ni kwamba na mkikuja hapa mjenge ndio ikuwe difficult kuhamishwa. So the parties of interest, wale wanataka wakae hapo, either wale wamewauzia ama mwenye anadigeni kwa wako kwa hapo, wanawa encourage. Kuna one place I know walikuwa wanaambiwa ukiingia hapa na ujenge kitu haraka, ndio tukue wengi tumejenga, ndio wakati wa ubomozi in case ikuje hivyo kutakuwa na sympathy. Huwezi kubomoa hizi nyumba zote, lakini sasa you are gambling. Yeah. So some of them wanapushiwa, wanasukuma, wekeni kitu, wekeni kitu, ndio wakikuja hata serikali itakuwa na huruma.
Lakini najua sheria ikija sasa haina huruma.
Na sheria ikikuja na ile tingatinga inaitwa Sani, kuna tingatinga inaitwa Sani. Sani hana huruma. So unaona mtu all your life savings. I have friends ambao wamepoteza mamilioni, nyumba nzuri, lakini ukimkaisha chini vizuri atakwambia one of the tests utapata kama unataka kujenga mahali nyumba ya more than 4 million, 3 million, jaribu kama benki itakupatia pesa ujenge hapo. It's a good, sometimes we pass the burden to the bank. Enda tu useme niko na shamba nataka kujenga, nipatieni loan. Watakusaidia kufanya due diligence at their cost, na utajua watakwambia pana. So most of them pia, sadly, it's very painful. Utapata nyumba ya fahari hizo amejenga na pesa yake savings, painful saving, pole pole tu, sio pesa kidogo.
Na sio pesa kidogo.
Najua watu wametumia up to 7 million, 10 million.
Fedha ambazo angeenda anunue ardhi halali na ajenge nyumba yake.
Ardhi halali, kuja Optiven, pata ardhi halali kwa bei halali na ujenge halali bila tatizo. Lakini mara nyingi, kwa mfano niseme tu, mi hufanya na Optiven vile umesema, unachukua customer unampeleka, unamwambia hapa ni Nanyuki, bei ni 400,000, unapata inclusive title deed na kila kitu, tumeweka barabara, tumepanda miti, tumefanya kila kitu.
Kuna rasilimali.
Anakuambia nini? Hapo kando kidogo naweza kupata na 200. Sasa anaona let me save, ama na 300.
Huenda ni kweli kwa sababu yetu tumeweka value addition, but pia huenda akajitumbukiza kwenye nyongo pale ajipate kwa shida.
Kwa hivyo mapuuza ndiyo yamechangia haya mambo mengi.
Sasa unaweza kupata ya hiyo tumeongezea value ni sawa, lakini pia ni uhalali. Tuko na watu wamenunua, wamesema pana, anaenda nunua pale, anarudi ni miaka 5, miaka 6 hajapata cheti.
Haya, asanti sana Jo. Bila shaka muda umetupa kisogo. Asanti sana kwa muda wako Jo, na pia asanti sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.